Tofauti gani ambayo umeiona kipindi kile na sasa hivi?
Kwanza Simba ni ile ile, washabiki wa Simba ni wale wale. Mimi nawafahamu washabiki wa Simba.
Hawajabadilika.
Nakumbuka siku ya kwanza niingia kazini Luambano, naanza kazi Simba. Niliingia na laptop yangu pale.
Hii mara hii ulivyokuja.
Hii mara ya kwanza 2013.
Ile mara ya kwanza.
Mara ya kwanza nimeingia na laptop yangu ofisini, akaingia mzee mmoja pale akaniona, mlango Msimbazi pale huko ya ufungu mlango uko wazi. Alivyotoka nikamsikia anawaambia wenzake, ananiambia jamani, mpira umeingiliwa. Mpira na laptop wapi na wapi? Yaani tukaja na laptop hapo mtu gani? Hao ndio watu wa mpira, hao ndio watu wa Simba. Wao wana mambo yao, wana mambo yao ambao wanaamini ndio mpira na haya mambo sijui wewe sijui afisa habari na kitu gani nawafahamu.
Wanakuwa
Kwa hiyo kuna wana Simba ambao mnazungumza kama corporate. Lakini kuna wana Simba ambao wana Simba yao wanajua namna wanavyoiona vile ilivyo. Lakini kilichobadilika sana Simba sasa hivi ni kwamba imeanza kuwa klabu ambayo ina watu ambao wana heshima zao. Wakati mimi nafanya kazi mara ya kwanza, kuwa Simba kunahitaji una roho ngumu kidogo. Kuna matusi, kuna kitu gani?
Lazima uwe mvumilivu eh?
Pia kina Mzee Dalali watakwambia zamani Simba wakitaka kukutoa watu wanakuja nyumbani kwako.
Yeah, no.
Yes, wanakutoa. Lakini sasa hivi unaingia kwenye bodi ya Simba unakuta kina Profesa Janabi, dokta mkubwa kabisa, unakuta kina Mohamed Dewji tajiri, unakuta kina Kita Kidia mwanasheria anafundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna watu, Barbara Gonzalez sio wa Simba, amesoma London School of Economics, miongoni mwa vyuo vikuu bora kabisa duniani. Hawa ni watu ambao miaka 10 iliyopita wangeogopa kujihusisha na mpira moja kwa moja kwa sababu ya hali ilivyokuwa. Kwa hiyo na mtu kama mimi ambaye nilikuwa Simba zamani, na ukiangalia bodi iliyopo unaona kwamba ukiingia hata sasa hivi Simba kuna mengi ya kujifunza. Lakini kikubwa ambacho nakiona sasa hivi ambacho kilikuwa zamani ni social media. Yaani sasa hivi ukifanya interview na hapa na Alex, barakoa ukaitoa kwenye mdomo ukaiweka hapa kichwani tu, baada ya dakika mbili ndio imesambaa kwamba huyu afisa habari anavaa barakoa kichwani.
Tayari.
Kwa hiyo ile intensity ya social media kwenye kila kitendo, ukiangalia kila unalolifanya linakwenda kwenye public. Zamani haikuwa namna hiyo. Wakati mimi naingia tulianzisha website ya Simba wakati ule mambo ya Facebook haikuwa kama sasa hivi. Sasa hivi ukishasikia klabu ina followers milioni mbili na laki, milioni mbili na laki saba nane, unajua kabisa kwamba interest ni kubwa. Kwa hiyo mimi nadhani Simba ilikobadilika zaidi sasa hivi ni kwenye social media. Kwenye social media, yes, pressure imekuwa kubwa zaidi.
Okay. Mimi nataka kuuliza kitu kimoja. Wakati ulikuwepo mara ya kwanza, ulituhamasisha wadau hususan mashabiki wa Simba na wadau wanaopenda maendeleo. Tukabeba makoleo, jembe, tukaenda zetu Bunju
Yes.
Shoka mapanga.
kule. Kila, si ndio?
Yes.
Sasa hivi umerudi umekuta ile initiative yako imeshakuwa, yani ishakuwa ya nani yenyewe ilivyokuwa.
Yes. Yes.
Kilichokuwa kina kumotivate wakati ule mpaka ukasema kwa yoyote mwenye nyenzo yoyote twende tukajaribu tufanye jambo hili.
Ile ilikuwa propaganda. Wakati ule tunafanya ile hatua, Simba ilikuwa ya tatu kwenye ligi. Kulikuwa kuna Yanga Yusuf Manji, kuna Azam ya Bakhresa. Sisi Simba wakina Kiemba wakati ndo wameshaanza kuondoka, tukadai kwamba tunajenga timu vizuri ya vijana, lakini uwezo ni kwamba kwenye mzigo tulikuwa hatuna mzigo.
Hapo kwa mna mzee.
Sasa ukiwa afisa habari unatafuta jambo ambalo unaweza kuwatoa wanachama wako katika uchungu wa kukosa ubingwa na kuwa na timu ambayo sio nzuri, uwapeleke katika jambo ambalo watajitolea. Na wakati ule nilipopiga akili haraka haraka nikaona swala la uwanja linaunganisha wanachama wengi. Kwa hiyo ndio nikaamua kupeleka focus kwenye mambo ya uwanja, na zilikuja kosta tatu za watu wenye majembe na mashoka na kila kitu, na zikajaa, na zingeweza kujaa hata tano, kwa sababu tu nikaweka sharti pale kwamba ili uingie kwenye haya magari lazima uwe na kifaa cha kazi.
Watu walijitokeza kweli.
Ile tuende kupiga picha.
Sio kwenda tu kupiga porojo.
Kwa hiyo tukapata. Kwa hiyo wakati ule ndio ilikuwa propaganda ya kwamba hivi hapa tukiingia mpirani tunapigwa. Nakumbuka mechi ya mwisho kabla tujaenda kufanya biashara ya mafyekeo, tulicheza mechi nadhani ilikuwa na Ashanti. Mapato ya Simba yalikuwa shilingi 326,000 baada ya mechi. Watu mpirani hawaji.
Hawaje.
Nakumbuka ile hela ilivyotoka pale, nilipokabidhiwa ile hela ya TFF kwa bwana ndio mapato ya Simba, nikatoka nje pale nikakuta kuna special team iko pale. Alex unajua special team, nikamwambia jamani mzigo wenu chukueni wote, send nao kokote, zote nizipeke wapi zile 300,000. Kwa Simba ilifikia wakati kwenye mechi napata shilingi 300,000. Sasa hawa wanachama unawafanyaje? Ndio ikaja hilo. Na ndio maana kuna baadhi ya wanachama wa Simba sasa hivi ukiwaambia kwamba mwekezaji Mohamed Dewji ni mtu mbaya hawakuelewi. Kwa sababu wanajua walikotoka.
Wanajua maisha yaliyopita.
Maisha yaliyopita wanajua na wanaona sasa tofauti ilipo na Shafi ule uwanja sasa hivi. Juzi kwenye Simba app nimeikuta mchakato huko vizuri, lakini ninavyoongea na wewe sasa hivi hata nikiondoka kesho nina uhakika Simba itakuwa imeshaingiza sio chini ya milioni 100 by the time naondoka hapa Tanzania kupitia Simba app. Kwa hiyo Ni kitu unaingia unakikuta, unakuwa na bahati. Simba nilikuta kuna uwanja ulikuwa tushauchukua toka enzi kina Dalali waliununua, lakini kuna vitu nikafanya vile vitatu pale uwanja ukawa na safari hii Simba hapo ilikuwa imesimama, ilikuwa haifanyi kazi, ilikuwa imilikiwi na Simba, ilikuwa inamilikiwa na kampuni nyingine ya nje. Kwa hiyo sasa hivi tumekuwa na Simba app yetu wenyewe na tunaweka taarifa na wana Simba wameingia kwa wingi. Kwa hiyo mimi hata nikitoka Simba kesho kutwa, Simba ikiwa na milioni 100 kwenye akaunti wakati mimi sipo, mimi kwangu ni jambo la faida.
Uache kitu.
Nadhani wakati wote na mimi pia huwa naangalia hivi nikitoka Simba nitakumbukwa pia kwa lipi. Kwa hiyo zaidi ya propaganda, nasema unaingia kwenye Simba unakaa miezi 6 hujafanya kitu chochote cha maana. Mimi siamini katika uongozi wa namna hiyo. Naamini kwamba ukiingia lazima uache kitu ambacho kina impact.
Mimi na maswali mawili, lakini la kwanza ni kwamba watu wanasema Ezekiel Kamwaga amepoa sana, hachangamki, amelala mno.
Ndio.
Unahisi ni comparison sahihi ya watu kukuweka sehemu ambayo wanahitaji uwe kama mtangulizi wako, na Simba kama unaondoka unaelekea Uingereza wanahitaji mtu wa aina gani kwenye nafasi kama yako?
Mimi marafiki zangu wanaonijua ukiwaambia Kamwaga amepoa watacheka, kwa sababu mimi sijapoa. Hilo la kwanza kwamba nimepoa hilo halipo. Lakini kama kupoa maana yake ni kwamba unaweza ukakaa ofisini ndani ya mwezi ukasimamia project ambayo inaingizia club milioni 50, 100, na mimi ninavyoona mashindano yakianza tukienda mbele, hii Simba app ina potential kuingizia Simba mpaka milioni 150, 200. Kama kupoa ndo huko, basi kupoa huko kuzuri. Kama ukiwa kwenye klabu kuna jambo unalifanya ambalo kwa mfano sasa hivi tunaandaa mkakati wa mawasiliano wa klabu ambao utatusaidia kwenye kuhakikisha wanachama wanapata taarifa kwa haraka kila wakati, itakuwa safi. Inachotakiwa ni kwamba huko tunakokwenda, yani Simba hata ikiwa na afisa habari ambaye ni bubu, mambo yanakwenda.
Mambo yanaenda.
Unaingia tu kwenye mtandao, taarifa unachukua. Kwa sababu mwisho wa siku mtu muhimu kabisa kuzungumza kwenye timu ni kocha, mwalimu. Yani season ikishaanza kila kitu huko, au Babra, Moa akitaka hawa watu.
Ni kila kinabaki kwa kocha.
Lakini afisa habari unataka uongee kila siku, utoe taarifa gani?
Sasa.
Okay, tutakaporejea basi kuna kitu kimoja ambacho nataka kwako. Kuwa afisa habari mahiri ni kukosoa zaidi au kueleza uhalisia na kile ambacho kinaleta tija kwa klabu yako? Ndio maana watu wanakuambia umepoa. Inawezekana unataka waone kejeli, maneno ya dhihaka na nini na vitu vingine. Kwa upande mwingine ndio unaonekana umechangamka kutoa kasoro nini, hata kama sio kasoro, unaweza kata ule yani kitambaa cheupe, lakini kuna kinukta tu, unakitazama kile kile kinukta tu ambapo tunaona kuna kasoro pale. Labda wewe una mtazamo gani kwa hii nafasi?
Unajua kuchangamka kwa Watanzania wakati mwingine ukitaka kufuatilia, nadhani ni unaweza kujikuta unafanya kazi ambayo sio ya kwako kabisa. Kwa hiyo kwa mfano nitakusimulia, kuna afisa habari ambaye mimi sitaki kumtaja jina. Kuna siku timu yake ilicheza vibaya. Ana maarufu katika maafisa habari ambao wamechangamka. Huyo naye yupo.
Ndio hao waliochangamka.
Yes. Kuna siku akasema, akawa anaponda timu yake imecheza vibaya. Anasema kwa kweli leo timu yetu hii uwezo alioonyesha hapa kuna namna hapa, hapa sio bure, kuna kitu kimetokea. Sasa amechangamka ndio, lakini kama kuchangamka unawashutumu wachezaji wako kwamba wamefanya vibaya sio. Kama kuchangamka kwako kunaifanya timu yako au wachezaji wako wanakuwa under pressure kuliko pressure ambayo sio ya kawaida. Sidhani kama kuchangamka ni kuzuri. Ukiangalia hata walimu wakiwa wanafanya mikutano na waandishi wa habari, mwalimu anaweza kuwa anacheza timu yake inapewa nafasi ya kushinda mechi, alafu kocha anamsikia anaongea Ulaya, anasema kwa kweli kwa mechi hii nafasi nampa mwenzangu, anapeleka pressure sehemu nyingine. Lakini aina ya usemaji wa Tanzania ambao umechangamka, mimi nikiangalia ni ule ambao unapeleka pressure kwenye timu yake, kwenye timu yako, ambao mimi sioni kama ni kitu cha msingi. Mimi ninachokiona afisa habari anatakiwa, kwa sababu Tanzania tunataka kuwa na timu kama Liverpool, kama Manchester, ndio tunakokuona huko mbele. Kwa hiyo kama tunataka kwenda kule ni lazima tufanye vitu vingi kama watu ambao wako kule. Na kwenye media, shida ya media, unaweza ukaongea kitu cha kuchangamka cha dakika moja, impact yake ikaja kuwa mbaya, inawezekana kwa klabu yako, kwa timu yako au kwa wewe binafsi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba jambo la msingi ni kwa taarifa za klabu. Kwa mfano leo nimefika hapa Clouds, kuna vitu hapa nimeambiwa sasa hivi kutoka hapa Clouds ninavishughulikia na naweza nikatoa majibu hapa hapa wakati kwenye kipindi. Nadhani hiyo ndo kazi ya afisa habari, kwamba kama kuna jambo linasumbua wanachama, linasumbua washabiki, kuna taarifa inatakiwa itoke haraka. Hiyo taarifa itoke haraka. Lakini la kuchangamsha kwa ajili ya kufanya timu yako kwenye pressure, kuchangamsha kwa ajili ya kuwafanya wachezaji au viongozi waonekane wabaya, wewe ndo mzuri, Nadhani sio kuchangamka ambacho kunahitaji kufanyika na afisa habari. Kuna watu wanaweza kufanya hizo kazi, wapo, lakini sidhani kama hiyo ni kazi ya afisa habari kuifanya.
Okay, mnaenda kwenye hii wiki nani Simba Day tarehe 19.
Yes.
Nini kinaendelea sasa hivi?